Yesu. Unaponya, unaponya, e Mwokozi. Yesu, Yesu, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Yesu, unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Imba. Unaweza. Yesu. Unaweza. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa
Haleluya. Wa mbinguni, hakuna mwingine tena, haleluya.
Kama Baba
wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena Kama Baba
Haleluya. wa mbinguni, hakuna mwingine tena, haleluya.
Kama Baba
wa mbinguni. Wewe Baba unaweza, wewe Baba unaponya, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena Kama Baba wa
Haleluya. mbinguni, hakuna mwingine tena, haleluya.
Kama Baba wa mbinguni.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya, haleluya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie karibu katika nyumba ya ufufuo na uzima. Mwambie karibu katika nyumba ya ufufuo na uzima. Mwambie jirani yako leo unafufuliwa. Tikitikise, mwambie leo unafufuliwa. Kiroho na kimwili unafufuliwa. Biashara inafufuliwa. Ndoa inafufuliwa. Leo ni Bwana kufufuka. Haleluya. Somo letu leo linasema kulogwa kichawi. Kulogwa kichawi. Kuna watu wanatembea lakini wamelogwa kichawi. Kuna watu wanaonekana wamependeza, wamelogwa kichawi. Kuna watu wanaonekana na amani, wamelogwa kichawi. Watu wengine wanashangaa kila kifaa jambo linakufa, kumbe wamelogwa kichawi. Kuna mwingine amekaa hapa mwili wote kama sio kwake, mwili unauma kweli kweli, kumbe kulogwa kichawi. Kuna mwingine unakataliwa kataliwa, unaenda hapo unafukuzwa, unaenda hapo unafukuzwa, huko unafukuzwa, unaenda Kariakoo unafukuzwa, unakwenda Kigilegele Turumo unafukuzwa, unakwenda kule unafukuzwa, kumbe umelogwa. Wanakuja chumba mbalimbali wanakukataa, kumbe umelogwa. Unachumbia mabinti kwa wao wanakukataa, kumbe umelogwa. Kwa hiyo leo Bwana Tuambia tujifunze kuhusu kulogwa kichawi. Unajua kuna baadhi ya watu ukiwaambia kuhusu mambo ya kulogwa au uchawi wanakuona kama umeishiwa vyuo, lakini kumbe usipomjua adui yako uweze ukamshinda. Ili umshinde adui yako lazima umjue ana nguvu kiasi gani, lazima umjue anawangaje, lazima umjue analogaje, lazima umjue anafanyafanyaje mpaka mtu anaharibu mimba, anafanyaje mpaka mtu anaharibikiwa. Ukimjua adui yako rahisi kumshinda. Amen. Ndio maana kama kuna wanajeshi hapa, utaona kanuni moja hapo, wanajeshi hawaruhusu kupigana vita mahali bila kupeleka kwanza maaskari wapelelezi. Maaskari wapelelezi wanakwenda kule, wanajifanya ama kichaa ama mtu wa aina fulani, kumbe tu kwenda kudaka data. Unamwona pale mtu yupo kule posta karibu na Ikulu, kichaa kichaa, kumbe katumwa bwana, ametokea Malawi huko, ametokea Kenya kuja kupeleleza. Amen, amen. Sio Daudi ajifanya kwa kichaa. Amen, amen. Kwa hiyo kanuni ya jeshi kabla ya kwenda kupigana vita, kwanza wanatuma kwanza wapelelezi. Kazi ya wapelelezi ni kumjua adui ana nguvu kiasi gani, ana maarifa kiasi gani, ana silaha kiasi gani. Amen, amen. Analala saa ngapi, anaamka saa ngapi, anajivunia nini, yukoje? Kwa hiyo maskari wale wapelelezi wanampeleleza mpaka anajua anakaa sehemu fulani, anaitwa fulani, anakula kitu fulani, analala sehemu fulani, yuko mtaa fulani. Data zako zote wanakuwa nazo hapa. Si wakikutokea wanajua data zako zote kamili. Amen, amen. Ndio maana taifa la Japani walikuwa wanamchokoza Marekani miaka ya nyuma, wakajifanya wao wako vizuri sana kivita. Wakaenda kule wakamchokonyoa Marekani, wakamchokonyoa Marekani ametulia, wakamchokonyoa Marekani ametulia, wakamchokonyoa wakamtulia. Kumbe hawajui kwamba mwenzao yuko juu kuliko wao. Amen, amen. Hawajakaa sawa. Marekani akaachilia mzinga wake mmoja. Hebu sema mzinga. Akatoa mzinga mmoja nyukilia kutokea Washington, akalituma mpaka Japan. Kijiji kizima kikayeyuka. Kijiji kizima kikayeyuka, wakapotea. Hapo nani Japani alipona tukio hilo akaporomoka. Amen, amen. Akaomba samani. Akaomba nini? Samani. Sikujua bwana, kumbe ni komando kuliko mimi. Ndio maana leo mwambie mwenzako tunajifunza kuloga kichawi. Kwa hiyo unaweza ukaloga usitambue. Lakini leo kila uchawi ukishikilia leo utakuachia. Leo utakuachia kwa jina la Yesu. Na ndio makusudi kuja kanisani. Kuja kanisani si kuja tu kuonyesha sura. Kanisani tumekuja kwa mfalme Yesu. Tumekuja kwa mfalme Yesu. Yesu ndio mfalme ambaye yuko hapa, ulimwengu wa roho yuko hapa. Huyo mfalme Yesu, yeye ndio anatoa shida za kila mtu. Amen, amen. Amen, amen. Leo lazima utakombolewa kwa jina la Yesu. Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako leo unafunguliwa. Mwambie mwenzako leo unafunguliwa. Mwambie tena leo unakombolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa duniani kuna kulogwa kichawi kabisa. Watu wengi sana wamelogwa kichawi kabisa kabisa. Watu wengi sana wanalia kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi wagonjwa kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi wana matatizo kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi hawaolewi wala hawaowi kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi hawazai kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya kulogwa kichawi. Amen, amen. Watu wengi hawana amani, hawana furaha kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi walikuwa maskini wa kutupwa kabisa kwa sababu ya kulogwa kichawi. Watu wengi wamekata tamaa Kwa sababu ya kulogwa kichawi. Na ndio maana ukisoma Biblia takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana, neno kulogwa kwenye Biblia, neno kulogwa, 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 kulogwa limeandikwa mara 7. Kulogwa, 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 kulogwa. Mara ngapi? Mara 7 kwenye Biblia. Ukisoma utakuta kulogwa, ukisoma tena kulogwa, ukisoma kulogwa, ukisoma kulogwa, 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 kulogwa. Amen, amen. Na neno uchawi limeandikwa mara 14. Uchawi, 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 uchawi. Hata kama ukatae uchawi upo, mimi nakwambia uchawi upo. Uchawi upo. Na neno mchawi kwa maana moja moja, neno mchawi kwa maana moja moja imeandikwa mara 8. Mchawi, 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 moja moja mara 8. Na neno wachawi kwa maana ya wingi, neno wachawi kwa maana ya wingi, wachawi, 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 wachawi imeandikwa mara 20. Wachawi, wachawi, imeandikwa mara 20. Na neno uganga, neno uganga, kuna watu wanapenda uganga sana hapa. Neno uganga, uganga katika Biblia takatifu limeandikwa mara 18. Uganga, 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 uganga mara 18. Na neno waganga, neno waganga, neno waganga kwa maana ya wingi imeandikwa mara 21. Waganga, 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 waganga. Kuna watu hapa na matatizo kwa sababu ya kwenda kwa waganga kienyeji. Walifikiri wanasaidiwa, kumbe wakajazwa mapepo ya kufa mtu. Amen, amen. Waganga, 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 waganga. Kwa maana ya wingi imeandikwa mara 21 kwenye Biblia. Waganga, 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 waganga. Na kuna watu wakakupeleka kwa mganga wakakusifia, yule mganga ni kiboko sana, ukienda pale shida zako zinaisha kabisa. Yule mganga ametoka Sumbawanga, yule mganga ametoka Tanga, yule mganga ametoka Tunduma, yule mganga sio kawaida, atakusaidia. Yule mganga sio kawaida. Nakwambia hivi, mganga na mchawi ni kitu kimoja. Mganga na mchawi baba yao ni shetani. Amen, amen. Wamegawana wizara tu, huyu wizara wake anavaa visebele, huyu wizara wake anajifanya anasaidia watu. Kwa hiyo kazi ya mganga anapiga chale watu, anawaingiza watu majina yao kwenye kitabu cha shetani. Anajifanya kama anasaidia watu, kumbe anasajili, anawasajili kama Pastor John hapa na kusajili wewe kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Na ndio mganga anasajili watu kwa shetani. Kuzimu. Ukifariki kwenye yale uganga utaishia kuzimu. Amen. Hapo kuna mtu hapo? Mamangu hapo, toka hapo. Toka hapo. Hebu sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba nisaidie. Ninakataa kabisa kuanzia leo kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nakataa kabisa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Samani wewe ungesogea hivyo hivyo, mtoto akae hapo kwa sababu ya usumbufu wa mtoto. Asante sana. Na neno pepo au mapepo, neno pepo au mapepo kwa maana mashetani, kwa maana ya mashetani, mashetani, mashetani. Katika Biblia ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo imeandikwa mara 142. Mara 142 neno pepo katika Biblia, neno pepo au mapepo au mashetani. Mashetani. Kuna watu wamekaa hapo, unasikia usingizi mzito. Au ni mashetani na kulaza, lala. Usisikie neno, lala, lala, ili Mungu asikuguse. Kwa sababu kuguswa na Bwana kunaanzia kwenye kusikia neno. Unaposikia neno unapata imani. Unapopata imani tayari Yesu anaingia ndani yako, anafanya ukarabati ndani yako. Amen, amen. Kwa hiyo mashetani au mapepo yanakulaza kanisani. Usilale kanisani. Tikisa mwenzako, mwambie usilale kanisani. Kama vipi kanaye maji hata chooni kanaye maji. Usilale kanisani. Usikapata laana. Usikapata nini? Laana. Bwana anasema Amelaaniwa yeye afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Amelaaniwa. Kulala mbele za Bwana unaonekana wewe ni mlegevu, mvivu, mzembe. Amen. Kama usingizi kanaye maji, usilale kanisani. Oh, jana nimekesha sikulala, usilale hapa. Kanaye maji. Amen, amen. Kwa hiyo neno pepo limeandikwa mara 142. Sasa basi, hauwezi kudharau jambo ambalo Biblia takatifu limeongea kwa kurudiarudia kiasi hicho. Huwezi kudharau. Ukiona Biblia jambo limerudia, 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 maana yake ni amina na kweli. Maana yake ni amina na kweli, jambo hilo lipo, kwa sababu Mungu sio mtu hata aseme uongo. Amen. Wala sio mtu hata ajute. Ukiona jambo limesema kwa Biblia, maana yake ni amina na kweli. Ukidharau utaishia patupu. Ifanyie kazi, utamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nini maana kulogwa kichawi? Sasa basi, nini maana ya kulogwa kichawi? Nini maana ya kulogwa kichawi? Nini maana ya kulogwa kichawi? Kimsingi, kulogwa kichawi maana yake ni kutumia nguvu za giza, kutumia nguvu za giza au kutumia nguvu za shetani. Kulogwa kichawi maana yake unatumia nguvu za giza. Kuna mtu amekaa mahali anapiga matunguli yake, alafu anakutumia mashetani, anakutumia majini, anakutumia mapepo, anakutumia magonjwa, anakutumia balaa, anakutumia mauti, anakutumia ajali, anakutumia mikosi. Wewe hujui, unashangaa. Mwanzoni ulikuwa na amani, ulikuwa na furaha, wote walikuwa wanakupenda, ulikuwa unafanikiwa, ukifanya jambo linakwenda, lakini ghafla tu baada ya kutumia mashetani, baada ya kulogwa, unakuta mambo hayaendi. Ukifanya biashara haiendi, kila jambo ukifanya linagoma. Kwa nini? Kwa sababu umelogwa kichawi, umetupiwa nguvu za giza, umetupiwa mashetani, umetupiwa mapepo, maanake umetupiwa nguvu za giza, nguvu za shetani. Ndio maana leo uliologwa lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu. Upende usipende, leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Utake usitake, leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Aliyekuloga leo lazima atapata hasara. Maana mashetani yake leo tutamkata moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Tutamchoma moja baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Na utatoka hapo leo ukiwa salama kwa jina la Yesu. Hebu sema leo nakombolewa, nafunguliwa kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyeniloga kwa kichawi leo anapigwa na mapepo yake na majini yake na mashetani yake na uchawi wake na tunguli zake, leo anapigwa kwa jina la Yesu. Wapigwe, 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 wapigwe. Amen. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, kile kitabu sura ya 18 na ule mstari wa 10 hadi 14, Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na mstari wa 10 hadi 14 imeandikwa, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye baba, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msiri, wala mtu alogae, wala mtu alogae, kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Unaona? Kwa hiyo mapepo na wachawi ni kitu kimoja, mapepo na waganga kienyeji ni kitu kimoja. Mchawi anatumia mapepo na mganga anatumia mapepo. Kwa hiyo wote shirika ni moja. Amen, amen. Anasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, awaombaye wafu. Manake mtu amefariki, mkazika, baada ya muda fulani mnakwenda kufanya ibada makaburini, mnakwenda kupika pombe makaburini, Mnapeta, mnafanya mila na desturi. Kwa tendo lile linamkasirisha Bwana mbinguni. Mungu anakasirika, anaona huyu mtu vipi? Nimemuumba kwa sura yangu na kwa mfano wangu ili aniabudu mimi, Mungu wa kweli, Mungu niliye hai. Lakini yeye baada ya kuniabudu mimi, anapoabudu mashetani, anaabudu wafu, watu waliokufa anawaabudu. Kwa mfano katika mila mbalimbali watu wana mila zile za kwenda kuomba makaburini. Wewe ni shahidi wewe. Sasa ushawahi kufanya hivyo. Amen, amen. Mtu amefariki alafu mnakwenda kufanya ibada kule makaburini. Mnakwenda kule Wambuye wanapita na maji. Wambuye, wagane. Manake unaomba wafu, unaomba mashetani, unaomba majini, unaomba mapepo. Katika ulimwengu wa mashetani wamegawanyika katika makundi manne. Kuna mashetani wanaitwa majini, kuna mashetani wanaitwa mizimu, kuna mashetani wanaitwa miungu, kuna mashetani wanaitwa majoka. Sasa mashetani wanaitwa miungu, hao wanaitwa mizimu, hao ndio wanasababisha kushikilia koo na familia. Kila ukoo unakuwa na mila na desturi, na usipofanya zile mila unapata matatizo. Wanasema unaona, kwa sababu hujamkumbuka marehemu baba, unaona hujamkumbuka marehemu mama yako, unaona hujafanya mila, unaona hujampikia pombe, unaona hujamtolea sadaka, unaona. Wanafikiri Mungu wa mbinguni, kumbe ni mashetani yanayoitwa mizimu. Tuko pamoja na jeshi la Bwana? Tuko pamoja? Ndio maana Mungu anasema mimi ni Mungu niliye hai, wala sio Mungu wa waliokufa. Mungu anakataza. Anasema mimi ni Mungu niliye hai, naishi, sio Mungu ndio mfu. Sasa hapa kipengele hapa mwishoni hapa, ule mstari huu wa 11 anasema wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, awaombaye wafu. Yaani mtu amekufa alafu bado unamkumbuka. Maandiko anasema mtu baada ya kifo ni hukumu. Mtu baada ya kifo ni hukumu. Yaani mtu akishafariki hana msaada tena na watu walio hai. Msaada haupo. Kama ameokoka anabebwa na malaika anapelekwa mbinguni. Kama hajaokoka yanakuja mashetani, yanambeba mashetani, yanampeleka kuzimu alipo shetani. Shetani kule kuzimu, kwa sababu ni mtenda dhambi na mtu aliyokufa mtenda dhambi, shetani anamgeuza yule mtu sasa, anamtengeneza kama pepo, alafu anamtuma nenda duniani, kachukua watoto wako, kachukua wajukuu zako, niletee huku kuzimu. Kwa hiyo mtu anapanda anaenda duniani kama pepo, anaweza kuwatokea watu kwenye ndoto, nipikie pombe, nifanyie moja, nifanyie mbili. Sasa wewe ukifuata zile, tayari shetani anaumiliki ule ukoo na ile familia anaimiliki. Ndio maana kwenye koo mbalimbali kunakuwa na matukio yanayofanana. Kama ni vifo vinafanana. Huyu kafa na kansa, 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 kansa. Huyu kafa na ajali, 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 ajali. Huyu aolewe, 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 aolewe. Hao ni walevi, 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 walevi. Hao ni wazinzi, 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 wazinzi. Yaani kuna ukoo kunakuwa na matukio yanayofanana. Ukoo fulani yani ni maskini kufa mtu. Ukaonekana unajenga nyumba ya tofali mabati, ile mizimu inakuingia unapagawa. Aisha kupagawa mtu kule Ubungo kule. Baba Gwajima kaomba kwa jina Yesu akapagawa. Hai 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 hai. Alafu anapiga makelele. Kwa nini anakaa nyumba ya bati na umeme? Kwa nini anakalia makochi? Kumbe ni mizimu ya ukoo wake, kwamba ukoo wao wote ni masikini kufa mtu. Wanakaa nyumba za udongo na nyumba za nyasi mpaka ufie huko. Katoto kale kakaokoka, kanapiga majeshi, mizimu ikaibuka. Kwa nini unakaa nyumba yenye umeme na makochi? Kwa nini wewe unakunywa chai na mkate asubuhi? Jamani, si maisha kawaida. Amen. Ni matukio yanayofanana kwenye koo mbalimbali kwa sababu ya hii mizimu. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, kuanzia leo ninakataa kabisa kuiabudu mizimu. Ninakataa kabisa kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na mizimu, ninajitenga na Shetani, najitenga na mila na desturi za ukoo wangu kwa jina la Yesu. Amen. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuokoka hautakiwi kufuata mila. Mila yetu sisi watoto wa Mungu, mila yetu sisi ni Biblia, neno la Mungu, neno la Mungu. Hiyo ndio mila yetu. Hiyo ndio mila yetu. Mila yetu inatuambia tusikose ibada. Mila yetu inatuambia tutubu mbele za Bwana. Mila inatuambia tuwe waaminifu. Amen. Kwa hiyo tunafuata Biblia, ndio mila yetu. Mwambie mwenzako fuata Biblia. Mwambie fuata Biblia. Mwambie hiyo ndio mila yetu. Amen, amen. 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 Naona watu wanafunguliwa. Kuna nguvu rohoni inachambua chambua kwenye mwili wako. Ukiona ukisikia vibaya usiondoke. Ng'ang'ania, kaa tu. Kuna operation ya Bwana Yesu katika ulimwengu wa roho inaendelea ndani yako. Anasikia vibaya vibaya, alafu anakumbuka pia anaondoka. Maskini. Kumbe ni mapepo. Yanakufukuza, aya aya aya. Hapo kuna moto. Aya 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 aya. Usiondoke. Ng'ang'ana hivyo hivyo. Hebu mtikise, mwambie usiondoke leo. Mtikise, mwambie usiondoke leo. Mwambie usiondoke. Mwambie leo nakombolewa. Mwambie leo ile mizimu inakushikilia leo nakuachia. Wale wachawi wanaokuloga leo nakuachia kwa jina la Yesu. Naamuru uachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru ukombolewe kwa jina la Yesu. Naamuru ukombolewe kwa jina la Yesu. Afya yako, watoto wako, biashara yako, nyumba yako, ukombolewe kwa jina la Yesu. Ukombolewe kwa jina la Yesu. Ukombolewe kwa jina la Yesu. Amen. Wow. Wala mtu aombaye wafu, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo. Naendelea. Mstari wa 12. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, yani kupiga bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda haya. Unaona, Bwana Mungu wako hakukupa nini? Ruhusa kwenda kupiga bao, kwenda kwa mtaalamu, kwa mtaalamu. Oh, nitizamie. Naona mwaka umeanza vibaya, nitizamie. Nitizamie, niangalizie biashara yangu, niangalizie uchumba wangu, niangalizie ndoa yangu, niangalizie, niangalizie, niangalizie. Bwana Mungu wako aliyekuumba hakukupa ruhusa kufanya haya. Ukifanya mambo hayo unamchukiza Bwana, na wote wamchukiza Bwana wanakufa vifo vibaya. Amen, amen. Mwambie mwenzako usimchukize Bwana. Mwambie mwenzako usimchukize Bwana. Kuna mwingine angalia kwa kuna mizimu imekaa. Unasikia vibaya, kama mizimu inasema aya, si utoke, si utoke, si utoke. Unaona tuseme usitoke, usitoke. Usitoke. Lazima tuwapige kwa jina la Yesu. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Kwa hiyo kulogwa kichawi maana yake unatumia nguvu za giza, unatumia mashetani, unatumia mapepo, unatumia magonjwa. Wewe hujui, unatumia nguvu za giza. Unashangaa tu mambo yanaharibika. Ukichumbia uchumba unaharibika. Ukipata kazi unafukuzwa. Ukifanya biashara haiendi, mambo yanaharibika. Kumbe nini? Umelogwa kichawi. Leo naamuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ukisoma tena Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi ile sura ya 19 na ule mstari wa 26. Mambo ya Walawi 19:26 imeandikwa, msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Hebu sema wala usifanye kuloga. Toa sauti, wala usifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Sema tena. Toa sauti, 1 2 3. Yaani Usiloge. Mungu anasema usiloge wala usitumie utambuzi. Utambuzi manake unapandisha mashetani yanapanda hai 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 hai, hai, afu unauliza, wakuu, wakuu, tuambie wakuu, wajukuu zenu tuko hapa, wajukuu zenu, hebu mtuangalizie biashara ziende, mtuangalizie. Maanake unatumia watabuzi. Mashetani aina nini ya matabuzi, watabuzi. Amen. Amen. Wala usifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Maanake kupiga bao, kupandisha mapepo. Alafu unatetemeka kabisa, unatetemeka, unasikiliza mashetani yanakuambia mambo yako. Mungu amesema yafyeke, wewe unasikiliza. Mungu amesema yapone, wewe unasikiliza. Mungu amesema yakemee, wewe unasikiliza. Huwezi kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Mungu anakuamini sana wewe kuliko mashetani. Mungu anakuamini wewe kuliko wachawi. Mungu anakuamini kuliko waganga kienyeji. Mungu anakuamini wewe. Yaani wewe upo kwa niaba ya Bwana. Amen, amen. Sasa mbinguni Bwana akichungulia duniani anakuona eti umekaa mtu kapandisha, umekaa mbele ya pepo. Umekaa mbele ya pepo, afu yule pepo anaongea, wewe unamtii. Ndio, ndio wakuu, ndio wakuu, ndio wakuu, tutafanya. Kale ka pepo anasema, amen.